Mtazamaji wa M04 TV, karibu tena mchana huu wa leo, mahali ambapo tunaungana nawe kutoka ni maeneo ya magharibi, huku maeneo ya Mlwanda sublocation hapa katika maeneo ya Darrel Paradise, mahali ambapo tumekuwa tukikaa kwa muda wa siku sasa hivi. Mandhari yameweza kupendeza jinsi ambavyo unatazama, na hapa leo nimeweza kuungana na binti mrembo tu ambaye atakuwa anazungumza nasi kuhusiana na maswala ya maeneo haya na vile mgahawa huu unafanya kazi masaa 24 ili kuweza kuendeleza huduma za kuweza kujenga taifa. Karibu, jina langu ni Vincent Okinda. Zidi kusubscribe, karibisha wenzako, waambie bana, hapa ndo mtambo mzima unapigwa. Karibu. Hujambo?
Sijambo.
Mwanamofu akuite nani na labda wewe unahusika na nini katika hapa Darrel Paradise?
Mi naitwa Stacy Atieno, nahusika katika service and counter ya na masuala kadhaa.
Stacy Atieno, umekuwa hapa katika maeneo ya Darrel Paradise kwa muda upi na how has been the experience?
Nimekuwa hapa katika muda kutoka Januari hadi 2025, yeah.
2025.
Na masuala hapa nimeona my experience iko sawa, iko better, yeah. Sijaona ma negative mind nini, yeah.
Kwa miezi 8 sasa hivi, miezi 8 ongezea, ni experience gani ambayo unasema kwamba imekuwa nzuri sana ukiweza kuangalia kwamba shughuli zako za kila siku za kuweza kukua kama mhudumu ambaye unatoa services mbalimbali katika maeneo haya ya Darrel, which experience ambayo unasema kwamba imekuwa nzuri zaidi katika miezi 8 ambayo umekuwa hapa?
Experience imekuwa mzuri zaidi inaitwa interaction with customers, at least vinywaji at least wana customer wameongeza ongeza, kama tuna offer makinywaji kadhaa na pia vyakula pia wanapata vyakula poa, inapata makastoma wanakuja kila mara. Saa imefanya makastoma wamezidi kuongeza sale katika resort yetu ya Darrel. Yeah.
Labda unaweza zungumziaje ikiwa kwamba ni maeneo ama mgahawa ambao unafanya vizuri zaidi ikiwa inapatikana katikati ama along Kisumu Mumias Road, inapatikana maeneo hayo ukitoka Mlwanda kidogo tu, unaweza semaje kwamba ni kipi ambacho kinawaweka kwamba mkuwe bora zaidi, kwamba you are operating mahali ambapo hapana labda town sana, lakini your services zinazidi kung'aa? What is keeping you going as Darrel Paradise Services?
Oh, for the good management ndio inafanya tunazidi kukaa kwa Darrel Paradise, iko poa, iko better kabisa. Ukiangalia kwa zingine unapata kuna advantage kadhaa mob inafanya mtu anavumilia kufanya kazi, yeah.
Upande labda wa services zile ambazo unapeana, tuseme kwamba upande wa vyakula, vyakula vipi ambavyo mtu akiwa katika maeneo haya ya Khwisero anaweza akasema kwamba acha aje hapa Paradise aweze kupata vyakula, baadhi ya vyakula vipi ambavyo mnatengeneza hapa katika maeneo ya Darrel Paradise?
Vyakula yetu ni kama hiyo kuku kienyeji inafanya wakastoma wanakuja sana sana sana, na samaki pia wanafurahia sana, na pia kulingana na upishi bora wanazidi kukuja juu wanasema wacha tuende Darrel, kuna chakula hivi na hivi tunayapenda sana sana, hiyo kuku ama samaki, nyama, tuna offer zote na chips.
Taja tu zote vyakula vyote kuanzia breakfast, lunch mpaka supper.
Okay, breakfast, wacha tuanze na breakfast. Tuko na that mix beverages kila aina ya tunafanya tunapika. Oh, kama breads, escort ni bread, sausage, chapati, omelette and mandazi, sambusa, zote huwa na hizo. Yeah.
Kwa vyakula vyote ambavyo mtazamaji ama labda mtu ambaye anapatikana katika maeneo haya ya Mlwanda, maeneo ya Khwisero na hata Kakamega kwa ujumla, akija hapa Darrel akuwe sure anaweza pata chakula chochote kwa ubora wake.
Chakula kama kuku ya atapata kwa ubora yake na itakuwa imeiva vizuri hadi atafurahia na samaki.
Upande wa vinywaji, labda mnatoa huduma za vinywaji vyote ama kuna baadhi ya vinywaji ambavyo labda hamuvitoi, lakini Wakaaji na wale wahudumu wageni wanavichukuliaje? Wanavipenda?
Yeah, wanazipenda hizo vinywaji zenye huwa tunahudumia, na zote ziko zenye wanaitisha ziko, hakuna yenye imeshaikosekana. Yeah.
Kama endelea.
Kama hizo kuna spirit, kuna whisky, kuna beers kadhaa, and then na hizo ma soft drinks. Yeah.
Mtazamaji, jinsi ambavyo unamsikia Stacy anasema kwamba vinywaji vyote ambavyo ungependa vinapatikana hapa katika maeneo ya Darrel, mtazamaji, na pia vyakula vinapatikana hapa katika maeneo ya Darrel. Wewe ambao unapatikana katika maeneo haya, wewe labda ni mgeni, wewe labda ni mtu tu ambao unapita na ungependa labda kupata mandhari mazuri ambao labda ametulia namna hii, jua limeweza kuchomoza, lakini sisi tuko chini ya bana mti fulani hivi ambao unapatikana kule maeneo ya Mombasa. Ukiangalia vizuri haupatikani sana maeneo haya ya magharibi. Mtazamaji wangu, wewe njoo hapa katika maeneo ya DARREL Paradise na utapata huduma zote, kuanzia vyumba vya kulala, kuanzia vyakula ambavyo vimeenda shule vikahitimu ama vimepikwa vikafurahisha. Na pia Stacy amekuambia kwamba vinywaji vyote kuanzia kwa whisky, kuanzia kwa labda zile spirits, vyote vinapatikana hapa. Badala ya kwenda kunywa chang'aa, wewe bana ongeza bei kidogo uweze kuja hapa bana, uweze kufurahia vinywaji ambavyo vimethibitishwa na Kenya Bureau of Standards. Stacy, labda kwa katikati ya wiki na wikendi, wakati upi ambao mnapokea wageni wengi sana?
Wikendi. Wikendi ndo tunapata wageni wengi sana. Yeah.
Hapa katikati ya wiki, labda Jumatatu kufika siku ya Alhamisi, labda wageni wangapi hivi approximately?
Wanaweza kwa wageni 50. Yeah.
And above. Lakini wikendi mnapokea mamia.
Mamia na yeah.
Vyumba vya kulala labda ni vingi, vinatosha kwa wale wageni ambao mmepata, labda ama mnaongeza vingine? Ni vingi na mnaongeza vingine au vipi?
Ni vingi vya kulala, hatujaongeza zingine. So huwa customer amekuja wanapata ziko poa. Yeah, well organized. Yeah.
Mtazamaji, tumevitembea tukaviangalia na tukaingia ndani. Mtazamaji, anavyosema ni vyumba ambavyo usafi ni wa aina yake na ni vyumba ambavyo vinaridhi ama vinakidhi security level ambayo ungependa kukua kwamba unapata mahali ambapo pametulia. Sijui kama labda Stacy una lolote ambalo tumesahau, kile ambacho ungependa kuongezea tu. Labda kwa management umesema wanafanya kazi nzuri, labda ungependa kuwaombea hata Mwenyezi Mungu awasaidie. Unajua saa ingine ni vizuri kuombea mdozi.
Yeah. Kwa management tunasema asanti and then wazidi kuendelea kwa kama sisi wafanyikazi at least tunapata accommodation, tunapata vyakula na tuna nini, yani there's a lot of freedom here. Yeah, that's why I appreciate this management and thank you so much. God bless you. Yeah.
Tajiri ameombewa, na tajiri akiombewa siku zote yeye ni kufanya nini? Kuongeza mkono. Kwa sababu ya hayo bana, ama kutokana na hilo basi, wacha tukaweze kupata pumzi ya kopo la maji. Tutakuwa turejea na manager ambaye atakuwa anazungumza nasi kuhusiana na labda historia ndefu tu ya mahali hapa, kuhusiana na baadhi ya vitu ambavyo vinauzwa hapa na baadhi ya usalama ambao unatarajiwa. Tumezungumza naye Stacy Atieno ambaye amezungumza kwa niaba ya wafanyikazi wengine ambao wanahudumu hapa katika maeneo ya DARREL Paradise. Ni mgahawa fulani ambao unapatikana along Kisumu Mumias Road, hapa karibu na maeneo ya Mulwanda. Hapa katika upande wa kushoto huku kuna maeneo yanaitwa Humailo. Ukitoka Humailo kufika hapa, mtazamaji, utakuwa uko karibu zaidi. Jina langu ni Vincent Okinda, usiende mbali. Naam, mtazamaji, naungana na meneja ambaye yuko hapa katika maeneo ya DARREL Paradise. Atakuwa anazungumza nasi pia kwa ufupi tu japo kuhusiana na mandhari haya ambayo yanapatikana along Kisumu Mumias Road. Mtazamaji wangu, tulivyozungumza awali, wacha tuzungumze naye meneja, atatuambia anaitwa nani na amekuwa hapa kwa muda wa kipindi kipi. Karibu.
Okay, asante sana. Najulikana kama Mary Nabifu. Ya, nimekuwa hapa kwa muda tuseme kama mwezi mmoja hivi. Nimekuwa nikifanya kwa ile Kuna branch nyingine kule Bungoma.
The major branch.
Yeah, the major branch in Bungoma. Mumias Road na iko kwenye wodi ya Kabula.
Inaitwa, maeneo hayo yanaitwa?
Kabula, Kabla. Yeah, the mother, the main branch.
Sasa mama ambayo ilizaa hapa Darrel.
Mama ambayo ilizaa hapa sasa. Yeah.
Experience labda imekuwaje kwa huu mwezi mmoja ambao umekuwa hapa? Najua labda kule kulikuwa kumechangamka zaidi, lakini hapa Darrel for the one month ambao umekuwa hapa, how has been the experience?
Experience imekuwa sawa, nimejifunza mengi. Kuna watu ni workers wenye wako hapa wako na Yeah, tuongelee teamwork, wako sawa.
Teamwork.
Wageni wanakuja mara kwa mara. Tuna accommodation. Unapata kuna siku yenye tunakosa bila accommodation, wageni wanakuja kwa wengi. Wengi wanakuja kwenye lounge, kwa bar, wanatumia vinywaji.
Kujifurahisha, starehe za wikendi hapa na pale.
Yeah. Sana sana weekend tumeona wageni wengi. Unajua kuwa weekend tuko na Premier Leagues. So sana sana unapata weekend kuna jaa. Yeah.
Vijana wanakuja kuwatch ball, wanaburudika, starehe. Mary, labda mtu atajiuliza kwamba unaonekana kwamba labda mdogo, labda yani labda mchanga vile. Experience inakuwaje kudeal na watu ambao labda wakishatumia vitu vyao wanakuwa kama labda hawajielewi? How do you manage that?
Yeah,
Ama kuna askari ambao anakusaidia labda undercover?
Yeah, kuna changamoto na but tuko na mabouncers ambao wanatusaidia in case unapata wenye wameshalewa wanaleta vurugu, tuna wale mabouncers ambao wanatusaidia. So hatukui na vurugu sana. Yeah.
Tangia uje, labda kuna visa vya utovu wa usalama, labda insecurity within around, maanake unapata kwamba mgahawa huu unapatikana mahali ambapo pametulia, lakini ukiwa unapatikana huku nyumbani, so utapata kwamba labda there tend to be insecurities. Tangia ukuje kwa mwezi mmoja, labda kisa chochote cha utovu wa usalama kimeripotiwa?
La hasha, kuna utovu wa usalama ambao nimeushuhudia. Unapata kuna usalama, ndio maanake unapata hata saa 9 tunapata wateja wa accommodation. So kwa usalama huku kuko sawa sana. Yeah.
Labda unavyosema saa 9 asubuhi, operation ni 24 hours?
Yeah, it's 24 hours operation. Unaweza kuja wakati wowote, utapata tuko on. Yeah.
How about the quality you offer in matters food? Alizungumzia awali Stacy, lakini sasa hivi how about the quality, the food you offer, drinks of course, and accommodation. How about the quality wewe kama manager sasa hivi?
Quality ya vitu ambavyo tuna offer viko sawa sana. Kwanza ukishuhudia hii upande tunauza kuku sana. Kuku wa kienyeji Yeah, tunapika kuku tamu sana, samaki, I think vitu zote, beef choma, hizo zote.
Ni western.
Yani the way utataka upikiwe ndio utapikiwa. Yeah.
Labda tukimalizia tu, Mary, labda malengo, the mission, the vision of course, Darrel Paradise kwa miaka labda 2 ijayo, mnatarajia kuwa mmefika wapi?
Okay, kwa vision.
Labda mnapanga kupanua maeneo haya yakuwe kwamba yanaridhi wageni wengi, labda siku moja Mungu akinisaidia mtazamaji, nikipata harusi nikipata labda kufanya harusi, mnaweza nikaribisha mkapanua maeneo haya kwamba harusi na kunywa sherehe hapa?
Yeah. Tuna vision, tunatarajia siku moja tutaongeza branch nyingine ama tutaongezea uwanja. Yeah. Alafu in case hatukuwe na wedding, tuko na branch nyingine kule, ina depend na watu wangapi unataka kuhold kwa hiyo, in case ni birthday, wedding. Kama ni ndogo pia sisi tunaweza fanyia hapa, alafu tuna ile main branch kule Bungoma pia inaweza hold many people, so unaweza fanyiwa pia kule.
Kabla tu nisahau, labda wikendi tunaona kwamba in many restaurants, in many mahali pa sherehe na burudani, wasanii huenda wakapiga labda zile band nini, mashabiki wao wakapata kuchangamka. Maeneo haya labda mnazidi kuwakaribisha wasanii hawa kila wikendi, labda mkiwa na function au vipi?
Yeah, tunawakaribisha. Then kuna baadhi ya wasanii ambao wameweza kututembelea.
Wataje jamani.
Peter Roshiro amekuwa hapa tukaperform.
Moyo kwa Henya.
Yeah, yule kabisa ameshaikuja hapa akaperform. Yule Prince Indah pia amefika hapa, watu wakajiburudisha nao, kina Ohangla wote wamekuja hapa, na tunatarajia wasanii wakubwa wakubwa waaje waburudishe watu.
Kwa karibia kila wikendi lazima msanii aingie hapa apige burdan. Mashabiki kando na kuwatch EPL na kupata burdan, labda kuwa na sio labda wapenzi wao sio wanapata pia kupata zile sherehe moja kwa moja.
Yeah, tu wanapata then tunakuanga na zile live band wanakuanga kila weekend. Tusipokuwa na mpira tunakuwa na hiyo live band wanatumbuiza watu. Ndio, na hivyo vyakula vya vienyeji pia tunapika zote. Yeah.
In matters maybe the entrance, ukiweza kulinganisha kwamba hii inakuwa kwa kasi, Darrel Paradise inakuwa kwa kasi zaidi, labda is it pocket friendly kuanzia kwa vyakula kuja kwa labda mkiwa na msanii anaingia weekendi, is it pocket friendly ama labda biashara?
Hapana, it's pocket friendly, ndio maanake unapata huwa tunakuwa tumejaa sana. Yeah. Iko pocket friendly na accommodate both wenye wanajiweza, the low and the high class. Yeah.
Mtazamaji, hapa hivi umeweza kusikia kwamba it is pocket friendly. Hautaingia labda na hela yako kulingana na mfuko wako mtazamaji, ukose kile kitu ambacho unaweza ukafurahia kikakupa raha katika maeneo haya magharibi, maeneo ya Khwisero sub county, hapa katika Kisa Central Mulwanda. Mtazamaji, wewe ni ku make sure kwamba ama ni kuhakikisha kwamba unapatikana mahali hapa kila wakati ambapo unahitaji mahali pa kupiga starehe, mahali ambapo utatulia bana, usipate simu ambazo zimetoka mahali ambapo hautaki. Ukiingia hapo ukisikia ufunge simu bana, unaruhusiwa, kwani Stacy alisema kwamba ni mahali ambapo kuna freedom na inakupa uwazi wa kuweza kupiga shughuli zako. Na kutoka kwa meneja Madam Mary amesema kwamba it is pocket friendly, na ameweza kuzungumzia the quality. Amesema kwamba visa vya usalama havijashuhudiwa na kwamba usalama upo kuanzia kwa malango yote mawili. Mtazamaji, wewe ni kujua kwamba hapa Darrel Paradise ni kama nyumbani kando na nyumbani. Labda neno lako la mwisho labda kwa mashabiki na watu ambao wanazidi kuja hapa kwa niaba ya services mbalimbali.
Okay, kwa neno langu la mwisho, hatujafungia watu wote. Daryl's home away home. So kuna wenye wako Bungoma wanaweza tamani kwenda Darrel, tuko pale Kabula. Huko tuna services mingi sana. Kuna accommodation, we have executive rooms, standard. Yeah, tuko na conference yenye inaweza hold 500 and above people. Watu wanaweza kuja kule. Kuna lounge, tuna swimming pool. For now tuko na sauna, steam bath. Yeah, barber shop unaweza kuja kule unapata vitu zote ambavyo unahitaji kule main branch. Yeah, kuna swimming pool, maji safi sana. Yeah.
Labda kwa mashabiki wa hapa Darrel, wale ambao wanakuja kila weekend wakati wote, labda chakula, kukunywa, kuburudika, kipi tu ambacho labda ungependa kuwaambia?
Kwa mashabiki na wateja wetu wote tunawashukuru sana kwa sababu bila wao hatungekuwa hapa. Wametushikilia, wanakuja, ya wanafaa waendelee hivyo, and then tunawakaribisha tena kwa tena. Yeah.
Kabla nisahau, kuna chumba cha kuandaa mikutano, labda kama kuna mtu ambao anataka kuandaa tu mikutano, kuna chumba hapa hivi Darrel?
Yeah, tuna chumba la conference. Yeah, tuko nalo. Yeah.
Mtazamaji, umewasikia kutoka kwa meneja ambaye hajakaa kwa muda, lakini kwa kuzungumza kwake, mtazamaji, una imani kwamba anayoyazungumza yanakidhi na yanafikia malengo ya mgahawa huu wa Darrel Paradise ambao nimekueleza kwamba unapatikana hapa katikati ya barabara, katika barabara ya Kisumu Mumias Road, ukitoka maeneo ya Msalaba, maeneo ya Mlwanda.